Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko na Kajala Masanja pamoja na mtoto wake Paula. Siku ya jana pia walipata nafasi ya kuweza kuhudhuria kwenye sherehe ya kwake Haji Manara alipokuwa akimtoa mtoto wake nje akiwa ametimiza siku 40, wanaita ni 40 ya mtoto wa Haji Manara Gharibu. Naona bwana. So Paula pamoja na mama yake walipata nafasi ya kuhudhuria kwenye ile party kwa sababu ni watu wa karibu na Haji Manara na walienda kumsupport, au sio? Yeah, enda kumsupport vitu kama hivyo. Sasa hapa kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa Paula pamoja na Kajala. Pia naona hapa Juma Lokole pia kuna video yake naye pia alikuwepo pale na aliweza kukaa na Paula pamoja wakawa ni enjoy na nini, lakini pia naona hapa kuna video pia Kajala Masanja akiwa anacheza na kufurahi. Unaona bwana, mambo yalikuwa ni mazuri kweli, yani yalikuwa mambo ni mazuri mno. Hapa kwa Juma Lokole watu wanasema kwamba washawasiri kwenye sherehe jamani, Zena na Betina. Eti Juma Lokole na Paula wanamuita eti ni Zena na Betina. Akaja akasema kwa nini Zena na Betina jamani, Juma Lokole na Paula? Kwanza kwamba kwani siku 7 zimeisha toka olewe au hebu mdomo koma mie. Lakini jamani hakuolewa. Akaja akasema kwamba usikute huyo na Zena. Mwingine pia akaja akasema beautiful girl. Paula siku zote anaonekana yuko humble, mtulivu, mpole, mcheshi, muda wote ni kutabasamu tu. Nadhani jamani tuangalie hapa jamani video ambazo zimeweza kupostiwa.
I'm single. That I'm single. I'm single again. I'm single. That I'm single. I'm single again.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa, komenti za waja pia ni nyingi, lakini pia kuna video nyingine hapa. Kajala Masanja alikuwa anafanyiwa interview, akawa ameulizwa pia kuhusiana na issue nzima ya Paula kutolewa wakati walituaminisha kwamba ameolewa.
Kwa nini Burundi umesema kwamba ile ndoa ilikuwa ni ndoa ya mchongo, ilikuwa ni tangazo? Kwa nini umeamua kusema hicho kitu? Hauoni kwamba itakuwa kwa namna fulani imekupunguzia uaminifu?
Kunipunguzia uaminifu kwa sababu ile ni tangazo tulikuwa tunalifanya na ilikuwa inatakiwa kuonyesha kama Paula ameolewa, ndio maana ikawa vile. So yani tulikuwa hatuna budi zaidi ya kufanya kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa tukipeleke kwa jamii. Yeah.
Okay, kuna wale bona bona ambao wametumika pale, hauoni kama mmewaharibia kwa namna fulani, kwa sababu wanaaminika kwamba kweli wanafanyaga hizo issue au?
Hapana, Bona ndio tumefanya nao kazi na issue yote Bona wanaijua. Yes.
So pia alijaribu kuongelea kuhusiana na Paula kutolewa. Bado unaona hapo anasema lilikuwa ni tangazo na hakuna cha uaminifu wala nini, kwa sababu tangazo lenyewe lilikuwa linataka iwe hivyo kwamba Paula aonekane kama anaolewa. Kwa sababu kwamba jamani, kumbe lilikuwa ni tangazo, yani nimedhalilika, nilibishana hadi kwa bwanangu kisa hii ndoa. Akaja akasema kwamba kwa hiyo tangazo ni la maziwa ama kanzu, mbona sijaelewa? Ya hadi sasa hivi bado haijajulikana lilikuwa ni tangazo la nini. Lilikuwa ni tangazo la nini mpaka sasa hivi bado haijajulikana kwamba je, lilikuwa ni tangazo la zile nguo za ndoa au ilikuwa ni tangazo la maziwa, kwa sababu watu wanasema wengine wanasema kwamba lilikuwa ni tangazo la maziwa na vitu kama hivyo. Akaja akasema kwamba huyu dada ni mngese sana, niliamini kumbe hola. Kwa sababu kwamba ila kibaya jamani, hiyo simu mwambieni kwamba ila kabaya jamani, Hiyo simu mwambieni akiangusha ama wa kumpa tena, kwamba mwambieni hiyo simu akiangusha hamna wa kumpa tena. Anashindwa kutuliza mikono ili tuone na uso wake ulivyokamaa kama kanda. Oh, jamani, hapa ameandika maneno mazito kweli kweli, japokuwa akakosea kosea, lakini anasema eti KAJALA Masanja ni mbaya na hiyo simu akidondosha hakuna wa kumpa tena. Amesahau simu inauzwa milioni 4 na KAJALA alimnunulia mtoto wake gari ya zaidi ya milioni 10 na kitu, Crown, ambayo aliweza kumnunulia mtoto wake. Kwa ana pesa ipo, pesa ipo. Huyu hapa akaja akasema kwamba amepauka makeup gani kapaka, ila Harmonize alikuwa na moyo kuishi na huyu mzee. Yaani KAJALA Masanja kachoka kipindi kwamba kachoka kipindi kiufupi da, acheni kulinga wanawake mkiona muda wenu umepita. Eti Harmonize alikuwa ana moyo kuishi na huyo bibi. Wakati huo huo kipindi Harmonize anaishi na KAJALA Masanja watu walikuwa wanamsifia KAJALA mzuri, ana shepu, KAJALA yuko makini, KAJALA hivi na vile, KAJALA sijui nini, lakini sasa hivi wanasema kabaya. Yani Watanzania. Watanzania ni wa moto sana. By the way, kila mtu aishi vile ambavyo anaona yeye. Akaja mwingine akasema kwamba watu wasiojielewa atakubali vipi tangazo kama vile anatangaza kitu, kwamba atakubali vipi tangazo kama vile na anatangaza kitu gani? Sasa kama nguo madukani sitele. Anasema kwamba alitangaza nini? Hebu atuambie. Do, mbona kama ni kwa force sasa. Kwa sababu kama Mwijaku alisema mwamba wangu, akaja akasema ila uso wa KAJALA Masanja mpana kama nini. Kwa sababu kwamba ndoa ina spelling chache sana, ila ni kitu kingine, we achaneni nacho kabisa. Kwa sababu kwamba mimi nilijua tu eti ndoa fanya masiala nini. Kwa sababu kwamba alikurupuka, mbona Juma Lokole aliongea sema amkutaka kuamini. Kwa sababu kwamba kumbe uchawa wote huo hata yakaja akasema kwamba mbona kaisha hivyo famasiala nini. Yakaja akasema kwamba jamani jamani, ogopeni moto wa jehanamu. Ni baadhi ya komenti za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.